Future, life will be so brighter. Nakupenda sana, you know that I will die for you.
Wewe!
Oh, sweetheart, life will be so sweet.
Kiss.
Tunakaribisha wasanii ambao
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kama kaa.
Mimi niko poa.
Hongera sana kwa kuweza kuperform show nzuri kabisa.
Asante sana.
Kwanza kabisa unazungumzaje usiku wa Sammy Modo?
Ya, usiku umechangamka sana, naona watu wana enjoy kama unavyoona. Yeah.
Yale ambayo ulikuwa unayatazamia ndo yale ambayo umeyaona usiku wa leo.
Sana sana.
Yeah, kiasi fulani nimeona kwa show za Mbeya kufikia kiasi hiki.
Yeah, kama unavyoona hapa ndo ile naona watu wengi wamejaa.
Yeah, nimeona kweli kitu kikubwa, kitu kizuri.
Usisahau Serengeti Lite saba kwa shilingi 10,000 tu unajipatia hapo mezani kwako.
Umezungumzia kwamba kwa show za Mbeya kufikia kitu kama hichi hapa, kwamba unataka kutuambia kwamba Mbeya hatujasi au?
Moyo namna hii.
No, sijamaanisha hivyo.
Ya, huduma zinaendelea kupita mezani kwako, agiza unachokitaka na soma tunakupatia unachokitaka wewe popote pale ulipo.
Watu wa Mbeya hawana mwamko mkubwa sana kwenye events kama hizi. Yaani unaweza ukaandaa event alafu ukajikuta una watu wachache sana.
Unaweza kuwa wasanii wetu ambao wamejini Nasoma Open Bar au Pub.
Lakini naona sasa hivi mwamko unakuwa mkubwa kama unavyoona watu wamejaa.
Tuko na Black White TV, tuko na Deutsche Welle Media, media zingine nyingi ambazo Resource Nation.
So naona mwamko umekuwa mkubwa zaidi.
Tuko na wasanii kadha wa kadha, tuko na Kiss Roti kutokea Bongo Movie Maisha Mengi, tuko na Noxy kutokea Cheka Tu
Sio kwamba hawafiki, wanafika, lakini mwamko wao unakuwa sio mkubwa sana. But today naona kuna advancements. Watu wamefika wengi.
Noxy wa brother.
Yeah.
Kwa maana hiyo unataka kutuambia kwamba wana Mbeya wanafeli wapi?
Jamani, nataka tumkaribishe jukwani apite awasalimie, azungumze mawili matatu.
Yaani watu ambao wapo katika game wanafeli wapi?
Noxy, karibu brother.
Ni promotion. Cha kwanza ni promotion. Cha pili lakini ni namna ya kuwafanya watu wavutiwe na wao wanachokifanya.
Alafu pia aje.
Yeah.
Bana, naitwa Noxy M, natoka Cheka Tu ya Wasafi.
Bwana, moja kati ya kitu ambacho nilikisikia ni moja kati ya kauli ambayo alitoa mwanadada ambaye yupo kwenye game, alisema kwamba anakupenda sana na ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri Mbeya.
Mtu pekee niliyebahatika kuingia fainali. Ogopa mtu alibahatika. Ni hatari sana.
Hii kauli wewe kwako ulipokea vipi?
So tuko hapa leo tunamsupport mwanetu Sam.
Nilipokea vizuri kwa sababu nafanya mziki ili watu waupende. So nilifurahi kuona kuna watu ambao pia wapo kwenye game kama ambavyo mimi nafanya, wanapenda ninachokifanya.
Tunaziona kazi zake, maana tunakuwepo hapa, lakini tunaomba support zenu sana, mzidi kuungana.
Kwa hilo nifanye ilinipa ari ya kupambana zaidi.
Watu wangu Mbeya nawakubali sana, au sio wanangu?
Una neno gani la kumwambia Hope Music?
Tuonane sana kwenye Cheka Tu ya Wasafi, huwa anakuwepo kukiwasha pale, au sio?
Mimi nimshukuru kwa kupenda ninachokifanya, lakini nimsihi aendelee kunifuatilia pia aendelee kunisapoti, lakini sio yeye Hope tu, na wasanii wengine.
Pamoja sana.
Mimi nawapenda wote, napenda wanachokifanya na nahitaji support yao.
No.
Yeah.
Asante sana bro.
Bwana, tuna Long Town na EP yetu, si ndio?
Alikuwa anauliza apige show kidogo au unasemaje?
Tungependa kujua mapokezi yakoje huko mtaani.
Apige show kidogo.
Namshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri. Kwa sababu gani?
Atakuja tu, tuko naye hapa ndani, atafanya ambapo mnajua ni
Ukitoa kitu akakusikiliza hata watu 20, that means hicho kitu ni kikubwa. So nashukuru Mungu, mapokezi ni makubwa kwa sababu ndo EP yangu ya kwanza.
superstar kubwa sana hapa Mbeya. Hapo baadaye, who is ready for last one?
Kwa mapokezi ni mazuri.
Aliingilia yani, unajua
Yeah.
Una neno gani la kuambia wa Dutch Music?
tupiga kelele hawa wasanii wataondoka, hapo ndo wasanii sasa waliobaki wakubwa heavy.
Yaani neno langu kubwa ni kumshukuru na nahitaji aendelee kunisupport kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa sana.
Who is ready for last one?
Yaani nashindwa hata kumwelezea, ila ni mtu anajitoa sana, akiamua kukusupport anakusupport kwa kila kitu.
DJ, give it. Who is ready for last one? Yeah, tupo na Nokas, tupo na Nico G, tupo na Mzee, tupo na Jala Mzalendo, I think you wote mnamfahamu.
So namshukuru sana na namuhitaji sana aendelee kunipa support yake kwa sababu naamini yeye kwa kunishika mkono ndo leo nimefika mahali hapa.
Tupo na yule star aliyebeba jiji la Mbeya na nyanda za juu kusini.
Yes.
Tupo na Zax Real.
Kwa bado nahitaji support yake, aendelee kunishika mkono.
Who is ready for Zax for real?
Unajua usiku wa leo bwana umetukutanisha watu mbalimbali sana na aliyetuunganisha hapa anaitwa Sammy Modo.
Yeah, bila kusahau tunapenda kumshukuru Sammy Modo kuweza kutukusanya usiku huu, usiku wa kwake hapa Nasoma,
Labda ungependa kumwambia neno gani usiku wa leo?
Cha kwanza ni mshukuru Sammy Modo, ametuchangamsha, lakini pia ninachokipenda kwa Sammy, sio mtu mwenye dharau.
kuweza kusherehekea na kuweza kuona maajabu. Wanaofuata sasa hivi ni models, lakini before models tunaenda kuangusha kitu kingine. Models wakiwa wanajiandaa, Nox my brother ukiwa unajiandaa kwa dakika 5, unajua hizi dakika 3, dakika 2, na yule mzungu sijui mnamuita kwa mzungu, dakika 1 hapa tunakupa dakika 5 uangushe mapumbavu.
Anasupport kila mtu. Mtu yeyote akimtafuta anamsikiliza. Mara yangu ya kwanza kumtafuta Sammy Modo tulikuwa hatufahamiani, nilikuwa bado watu hawamfahamu Smile, lakini Sammy alinipokea, aliongea na mimi vizuri. So napenda kile anachokifanya, napenda vile anavyo react na watu, vile anavyoishi na watu.
As you already know, Liza we do. Viongozi, how you say that?
Hicho ndio kinamfanya hata leo amejaza watu hapa.
Yeah, man. Tupo na superstar mwingine mkubwa anajiita Kisaroti kutokea Bongo Movie.
Hebu tuongee na watu ambao wanafanya game Mbeya, yani ambao wapo kwenye cycle ya game.
Tupo na pia na Mdachi.
Tuongee kitu chochote ambacho unatamani kuambia usiku wa leo.
Mdachi popote ulipopunga mkono.
Mimi niwaombe ushirikiano, hasa hasa kwetu sisi watoto wa kike, tuache kutengana, tufanye kazi kwa pamoja, tupushi kazi zetu kwa pamoja.
Kamanda Mdachi, Kamanda Mdachi. Tupo na Kisaroti Huseni.
Ila tukianza kutengana hatuwezi kufika mbali. Kwa tushikane mkono, tufanye kitu kizuri. Ukiangalia game la watoto wa kiume Mbeya liko juu zaidi ya kwetu, kwa sababu sisi tunatengana, yani hatupendani.
Hussein Kisaroti. Wakati huu tukiwa tunasubiria models wanaendelea kujiandaa na wasanii ambao
Yeah.
Okay, asante sana.
nimewataja, naomba kutambulisha special appearance ambazo
Asante sana.
Asante.
Yo, mimi naitwa Docho JR, the only one only top in town.
zinaweza kuwa Sammy Modo hazijui, lakini atazijulia humu ndani.
Anaitwa Smile Kiss, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana nyanda za juu kusini, na moja kati ya wasanii ambao tunajivunia sana, si ndio?
Kutokea Bongo Movie Dar es Salaam, Maisha Magic Bongo.
Endelea kuenjoy na usiku wa Sammy Modo.
Hussein Kiseloti.
Red carpet hapa inapambwa na watu mbalimbali.
Hussein Kiseloti nilimwona pale.
Tumepiga story na wasanii mbalimbali.
Amesema nakwenda kumsupport ndugu yangu, niko Mbeya, ninaenda kukanyaga pale.
Je, unataka kujua nani atafuata?
Mr. J nipeleke.
Basi stay tuned.
Naonaga picha za udogo sijaimwona.
Hivyo.